Majina naitwa Pasco Yohana Haonga, mbunge wa jimbo la Mbozi na waziri kimvuli wa Wizara ya Kilimo. Ndugu wanahabari, leo tumekuja kuzungumza nanyi, lakini pia kuzungumza na Watanzania kupitia nanyi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu zao la korosho. Ndugu wanahabari, ikumbuke kwamba mwaka jana, mwaka 2018 mwezi Novemba, serikali ilitangaza kununua korosho yote nchini kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ikishirikiana na Bodi ya Mazao Mchanganyiko pamoja na Jeshi la Wananchi walipewa jukumu la kusafirisha korosho. Ndugu wanahabari, wote tunakumbuka kwamba serikali iliahidi kwamba ingeweza kununua korosho yote nchini ambayo ni zaidi ya tani 275,000, na ikasema kwamba itanunua korosho yote, lakini pia itaibangua hiyo korosho yote ambayo ingeweza kuinunua kutoka kwa wakulima wa korosho katika maeneo yote ambayo yanalima zao la korosho. Lakini kwa bahati mbaya sana, juzi waziri wa kilimo ametoa taarifa kwamba serikali imeshindwa, haitaweza kununua korosho yote kutoka kwa wakulima kwa sababu kwanza viwanda havitoshi vya kubangua korosho, kwa maana kwamba haitabangua korosho yote, itanunua lakini haitabangua korosho yote. Kwa hiyo imesema kwamba serikali imesema kwamba itaweza kubangua korosho tani 40,000 tu kati ya tani 275,000. Kwa hiyo imesema kwamba itabangua tani 40,000 tu kwa msimu huu. Sasa mwanzoni tuliambiwa kwamba wangeweza kununua korosho yote tani 275,000 na wataibangua yote, lakini sasa hizi tunaambiwa kwamba hawataweza kuibangua korosho yote, watabangua 5,000 40,000 tu. Lakini wanahabari, kumbuke kwamba serikali imesaini mkataba juzi juzi wa kubangua korosho tani 7,500. Ndio mkataba ambao serikali imesha saini hadi sasa, kwa maana tani 7,500. Kwa hizo tani 40,000 hatujui kwamba ni lini serikali itafikia tani 40,000. Lakini kwa haraka haraka sana, ndugu wanahabari, naomba niseme tu kwamba nizungumzie kwa ufupi sana kuhusu mwenendo wa ununuzi wa korosho na madhara ambayo yameendelea kujitokeza. Jambo la kwanza, mwenendo wa kununua zao la korosho umekuwa mbaya na wa kusuasua, kwani unabagua baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wakati kwa kuwaambia waonyeshe mashamba ndipo walipwe fedha zao. Leo serikali, mfanyabiashara anapoenda kuuza korosho au mkulima, wale wafanyabiashara wakati inawaambia kwamba onyesha shamba lako. Sasa tunafahamu biashara yote ile, iwe ya mahindi, iwe ya mpunga, iwe ya nyanya, iwe ya pamba, biashara yote ile inakuwa nafanya biashara wale wakati. Sasa anapoenda kule ile mfanyabiashara au mkulima kuuza korosho, akishauza ili wampe fedha, wanaambia kwamba onyesha shamba. Tunafahamu kwamba mkulima wa mahindi, mfanyabiashara wa mahindi hana shamba la mahindi, lakini anafanya biashara ya mahindi. Na tufahamu kwamba pia anayeuza kwa mfano nguo dukani hana kiwanda, lakini anauza biashara ya nguo kwa sababu anajumua anakuja kuiuza. Pia hivyo hivyo anayeuza mchele tunafahamu kwamba huyu hana mashamba ya mpunga. Kwa hiyo sio sahihi kuwaambia wafanyabiashara kwamba au wale wakulima kwamba onyesheni mashamba ndipo tuwalipe fedha. Hili jambo limeonyesha kwamba sasa wale ambao walinunua korosho kutoka kwa wakulima hao korosho yao hadi sasa haijulikani, lakini serikali kwa mwelekeo uliopo ni kwamba ile korosho serikali itataifisha au itapora ile korosho ya wale wafanyabiashara wakati. Na duniani kokote kule wafanyabiashara wakati wapo. Lakini pia hata wale wakulima ambao wamenunua ile korosho, ambao walipeleka ile korosho bado hawajalipwa fedha zao, wamecheleweshwa malipo. Toka mwaka jana wakulima wengine wamepima korosho yao mwezi wa 11, wengine wa 12, wameendelea kupima korosho, wamecheleweshewa malipo yao. Kwa hiyo ndugu zangu, mjue kwamba hii unapomcheleweshea malipo huyo mtu unamwathiri kwa kiwango kikubwa sana mkulima. Na tujue kabisa kwamba huyo mkulima anasomesha watoto, wanafunzi. Huyo mkulima anatakiwa atibiwe. Kama hajalipwa hadi sasa, maana yake tafsiri yake ni kwamba huyu mkulima mambo yote hayo ya kutibiwa, mambo ya kusomesha watoto, yote hayo inakuwa ni shida kubwa sana. Na naomba niseme tu kwamba kwa mfano, nataka nitoe mfano mdogo tu. Wazazi wameshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya kuchelewesha malipo ya korosho. Mathalan wilaya ya Tandahimba, Newala na Masasi kwa mkoa wa Mtwara.
Kwa upande wa mkoa wa Lindi, wilaya za Nachingwea, Ruangwa na Lindi vijijini, wakati shule zinafunguliwa Januari 2019, shule kwa mfano moja inaitwa Namikupa wilaya ya Tandahimba, kati ya wanafunzi 219 waliotakiwa kuripoti kidato cha kwanza aliripoti mwanafunzi mmoja tu. Kati ya 219 aliripoti mwanafunzi mmoja tu, kwa sababu wazazi wameshindwa kuwanunulia watoto vifaa mbalimbali na wengine wameshindwa kulipa ada. Ziko shule za private, kwa sababu serikali inaweza kusingizia kwamba shule za serikali ni elimu bila malipo, lakini ziko shule za private pia. Hata shule hizi za serikali bado mzazi atahitaji kununua uniform, atahitaji kununua madaftari na vitu vingine. Sasa mwanafunzi mmoja kati ya 219 alihudhuria kwenye shule ya Namikupa. Lakini pia kuna shule nyingine ambayo wanafunzi watano tu kati ya 137 walihudhuria katika shule ya Nakuta. Shule moja inaitwa Nakuta, wanafunzi watano tu walihudhuria kati ya 137. Tandahimba Sekondari wanafunzi wanne walihudhuria, wanne kati ya 160. Wanafunzi wanne tu kati ya 160. Kwa hiyo ndugu wanahabari, muone swala hili ambavyo limewaathiri wazazi, wameshindwa kupeleka watoto shule. Kwa hali ni mbaya kuliko kawaida. Lakini pia wakulima wapo hatiani kuuziwa nyumba na mali zao nyingine baada ya kushindwa kurejesha mikopo waliokopa katika mabenki mbalimbali pamoja na taasisi nyingine za fedha. Wakulima wanapolima wote tunafahamu, mimi natoka kwenye kilimo, tunakulima kahawa na mahindi, na wengine wanatoka kwenye korosho, ndugu yangu hapa na wengine. Siku zote mkulima anaazima fedha kwenye taasisi za fedha au kwa watu wengine ambao wanaweza kumazima fedha ili aweze kufanya kilimo. Wakulima walikopa fedha mabenki wanunue salfa kwa ajili ya kuweka kwenye korosho, walikopa fedha kwenye mabenki waweze kulimia, walikopa fedha kwenye taasisi mbalimbali waweze kununua viuatilifu, lakini riba za mabenki zimeendelea kuongezeka, zimeendelea kukua, lakini mwisho wa siku, pamoja na kwamba riba zimeendelea kuongezeka na kukua, mwisho wa siku wananchi hawa wameshindwa kulipa hizo riba, na mwisho wa siku wataenda kuuziwa nyumba zao, wataenda kuuziwa mali zao kwa sababu ya kushindwa kulipa hizo fedha kwenye hizo za mabenki, hiyo riba ambayo imekuwa kubwa sana. Lakini jambo lingine, mchakato wa ununuzi wa zao la korosho umetawaliwa na rushwa kupindukia, na hii inahusisha vyombo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kamati za uhakiki zinazohusisha maafisa kutoka halmashauri za wilaya, ofisi za ma-DC, ofisi za ma-RC na vyombo vya ulinzi na usalama. Hata juzi bungeni waziri wa kilimo amekiri hili kwamba watu wanne wameshakamatwa kwa ajili ya tuhuma za rushwa. Wanne wameshakamatwa. Wanaotumwa kwa ajili zile kamati ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya uhakiki kwenye ngazi mbalimbali, kwenye ofisi za ma-DC, ofisi za ma-RC na ngazi nyinginezo. Unapoenda kule, mtu anapeleka korosho, anakwambia bwana, wewe una tani ngapi? Labda mimi na kilo labda 200. Kilo 200, mbona shamba lako haliwezi kutoa kilo 200? Kwa mwisho wa siku mwambie bwana, sasa wewe toa chochote ili tukuandikie kilo 200 kwamba unazo, ndipo uweze kulipwa fedha zako. Kwa mwisho wa siku wananchi wamekuwa wakati mwingine wanatoa rushwa na hao maafisa wamekuwa wakijihusisha na rushwa. Na hili waziri wa kilimo mwenyewe amekiri bungeni, amesema nimeendelea kuchukua hatua, lakini bado rushwa ni kubwa na rushwa inanuka kule kusini kwenye mambo ya korosho. Hali sio nzuri ndugu zangu, kwa kweli hili ni jambo ambalo kweli limesikitisha sana. Lakini jambo lingine, serikali itapoteza export levy ambayo kwa mwaka jana peke yake ilikuwa na karibu bilioni 200. Ndugu wanahabari, nadhani mnakumbuka vizuri, mwaka jana tulikuwa tunabishana bungeni pale, bilioni 200 zile, wengi tumekaa bungeni tumezungumza sana. Zile zilikuwa zinalipwa na wale wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kununua korosho, walitoa zile fedha. Sasa mwaka huu serikali inanunua yenyewe, maana yake tutaenda kupoteza fedha nyingi sana za ushuru wa korosho ambao ni export levy. Ni ule ushuru unapokuwa unasafirisha korosho kutoka nchini kupeleka nje, kuna ushuru ambao wafanyabiashara walikuwa wanalipa. Sasa hii serikali inanunua yenyewe, haitaenda kulipa hii fedha. Kwa hiyo tutaenda kuipoteza fedha, hatujui ni shilingi ngapi, lakini kwa mwaka jana ilikuwa kama bilioni 200. Lakini jambo lingine wanahabari, ni kwamba kumejitokeza tatizo la njaa kwenye baadhi ya wilaya kutokana na wakulima kucheleweshewa pesa zao ambazo wangeweza kutumia kununulia chakula. Mfano wilaya hizo ni Tandahimba, Masasi na Lindi. Haya maeneo yote niliyowataja haya ni kwamba kumeanza kujitokeza matatizo ya njaa, kwa sababu mkulima anapopeleka korosho yake kwenda kuuza alitegemea kwamba angeweza kupata fedha anunue chakula, Angeweza kupata hizo fedha aweze kujikimu maisha, aweze kwenda vizuri, lakini leo kuna njaa imeanza kuingia maeneo yale kwa sababu wamecheleweshewa malipo. Sasa wakati mwingine serikali, wanahabari, imekuwa wakati mwingine inasema watu labda wa upinzani wanalalamika tu, hawawezi kushauri wafanye nini. Pia tumekuja na ushauri wetu sisi hapa kama kambi rasmi ya upinzani bungeni, ushauri ambao serikali inatakiwa ifanyie kazi. Ushauri wa kwanza, serikali walipe haraka wakulima wote waliokopa korosho ili kuepusha madhara ambayo yameendelea kujitokeza kama vile kushindwa kupeleka watoto shule, kushindwa kurejesha mikopo katika taasisi za fedha na madhara mengineyo. Kwa hiyo iwezi kuwalipa hao wakulima hizo fedha zao, kwa sababu serikali imetuambia makusanyo yanaongezeka, na kama makusanyo yanaongezeka, kuna haja gani sasa kuendelea kumkopa mkulima korosho na kukaa nayo hadi leo? Kwa hiyo iwalipe mara moja sana hao watu ili waweze kupeleka watoto shule, lakini pia waweze kulipia mikopo yao benki. Lakini ushauri wa pili ambao tunaipa serikali, serikali iache mara moja kuwabagua wakulima wa korosho wakati wa malipo kwa kisingizio cha umiliki wa mashamba. Leo wanahabari mnafahamu, nimetoa mfano huu muda si mrefu kwamba unapoenda pale mkulima wanasema onyesha shamba la kahawa, mwingine ni mfanyabiashara wa kati, na mnafahamu maeneo mengine kule kusini korosho inaanza mapema kuanzia mwezi wa 8, lakini minada inakuwa kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea. Sasa huyu aliyevuna korosho yake mwezi wa 7 mwishoni au wa 8, amekaa na korosho miezi miwili mitatu mingapi hapo katikati, akiugua anafanyeje? Ndipo sasa anaenda kumtafuta mtu mwingine, bwana, nina korosho yangu kidogo hii hapa, naomba nipatie fedha nikatibiwe, naomba nipatie fedha ili nimpeleke mtoto shule. Kwa hiyo sasa yote haya mnaona tu kwamba serikali kuendelea kuwabagua wale wakulima korosho kwa visingizio hivyo inakuwa haina maana yote. Kwa hiyo nashauri tu kwamba serikali iache mara moja kuwabagua wakulima hawa wa korosho kwa kisingizio cha umiliki wa mashamba, kwa sababu tunaamini kwamba hata anayeuza mahindi hana mashamba ya mahindi, anayeuza nyanya hana mashamba ya nyanya, anayeuza mchele hana mashamba mpunga. Kwa hiyo serikali iache kuwabagua. Na wafanyabiashara waliokuwa wanunua korosho kuanzia mwaka jana na kurudi nyuma, walikuwa hawabagui wakulima wale, walikuwa wananunua kwa mtu yeyote yule, kwa mfanyabiashara, kwa mkulima, na serikali nayo iweze kufanya hivyo hivyo. Sasa ushauri mwingine tumesema kwamba serikali ilipe ushuru katika halmashauri zote zinazolima korosho kama wafanyabiashara walivyokuwa wakilipa awali. Ndugu wanahabari, mnafahamu kwamba ziko halmashauri kule Lindi zinazoendesha halmashauri zao kupitia ushuru wa korosho. Yaani ushuru wa korosho, kuna mfano, nataka nitoe mfano mdogo tu. Ukienda kule Lindi kwa mfano, kuna halmashauri moja inaitwa Masasi. Ile inategemea ushuru wa korosho kwa asilimia 85. Kuna halmashauri nyingine inaitwa Tandahimba. Tandahimba inategemea ushuru wa korosho kwa asilimia 85 pia. Kuna halmashauri nyingine inaitwa Nanyumbu, inategemea ushuru zaidi ya asilimia 60 wa korosho. Kwa serikali imeanza kununua korosho tangu mwaka jana Novemba hadi sasa haijawahi kulipa ushuru wa korosho kwenye zile za halmashauri. Na Watanzania wafahamu kwamba hizi halmashauri zinaajiri, kuna watumishi kule mbalimbali wanaotakiwa walipwe na halmashauri hizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.